Kwa hiyo imetamatika milioni 50. Bwana, hii sio tu kwa Mashujaa. Kama unadhani Mashujaa yameonewa au Mashujaa sijui ni tawi la Yanga, sijui wana GSM, jiulize wewe, wewe una GSM, mbona ulifungwa 5-1? Kwa hiyo kikombe alichopitishwa Mashujaa, wameshapitishwa watu wengi sana kwenye ligi kuu ya NBC. Mashujaa anaweza akawa ni mtu wa 10, 12 hivi kuingia kwenye chuma chuma tano. Clatous Chota Chama umemuona jana? Jana ni kama wachambuzi na waandishi wa habari kule Instagram walikuwa wanamfanyisha mazoezi. Leo akaja sasa kuonyesha nini alichokuwa anafanyiwa jana. Magoli mawili mazuri ya kuvutia sana, Pacome Zouzoua. Sasa ukiona mpaka daktari wa mpira Dr. Khalid Aucho anaanza kufunga, ujue kuna mtu ameandaliwa kimbunga cha magoli. Ni kimbunga Hidaya kitakuja. Huyu ni Mashujaa amemalizana na sisi. Tunaenda sasa Mwanza dhidi ya Pamba Jiji. Nasikia tena kelele zishaanza, Pamba na Yanga ni marafiki. Huu urafiki wa Yanga na hizi timu za ligi kuu unaenda mpaka mwishoni mwa ligi. Yaani mechi after mechi. Sasa hizi rafiki yetu sasa hizi wa karibu ni Pamba, Mashujaa tushamtupa. Akiisha Pamba, rafiki yetu wa karibu mnamjua mwenyewe ni mai wetu ambaye tumemfunga mara 4 mfululizo. Tutafunga muda wowote tunaotaka, nyakati zozote. Tukitoka hapo na wengine na wengine wanaofuata. Sisi Yanga unapigwa chuma tano na watu wanaondoka uwanjani wameridhika. Sio tena zinapigwa goli ambazo hazina uhakika. Goli zote za Yanga leo hakuna la penalty. Magoli yote hayana kipengele, labda kipengele aje nacho Ahmed Ally. Unaona magoli ya movie, magoli ya move unayaona, magoli yanatengenezwa kiufundi. Kwa mfano goli la Clatous Chota Chama, kipa alikuwa haelewi mpira kama unaenda nje unaenda nyavuni. Kaja kushtukia kunyavu, kaenda kaokota kunyavu. Yaani hii ni utaratibu wetu mzunguko wa pili. Kama tulikupiga mbili tunakuzidishia mara mbili.
Lakini last wakati niko jukwani pale Mashujaa akawa analalamika wamenyimwa penalty.
Ingewasaidia nini? Okay fine, 5-1 matokeo kama ya dabi ya Novemba 5.
Wangejivunia
Wangeharibu clean sheet. Hata Diarra alikuwa anahitaji clean sheet. Tulihitaji clean sheet kurudisha confidence ya goalkeeper wetu. Tulihitaji kushinda magoli mengi bila kuruhusu, kitu ambacho kimewezekana. Mashujaa wanalalamika kunyimwa penalty. Yanga tumeshanyimwa penalty ligi hii karibu yani michezo 7 mpaka 8 mpaka 9. Kwa hiyo isikushangaze Mashujaa wanalalamika leo na kesho kutwa itakuwa zamu ya timu nyingine kulalamika, kwa sababu tumekubali marefari wa Tanzania wafanye wanayoyajua. Leo mechi ya leo mwamuzi wa ndani alikuwa achezesha hata kama mlikuwa mnamwangalia Shomari Lawi. Watu wa kwenye TV hawapati, unajua huu uwanda wa kumwangalia mwamuzi wa mezani anafanya nini. Shomari Lawi leo siwafichi ndugu zangu waandishi wa habari. Mwamuzi mliokuwa mnamuona katikati ya uwanja alikuwa tu hana hata shida, ila sasa aliyokuwa huku kwenye kimeza fourth official Shomari Lawi leo hajakaa. Pengine kocha wa Mashujaa anaweza akawa hajapiga movement nyingi sana uwanjani kuwakumbusha wachezaji wake majukumu kuliko Shomari Lawi aliyokuwa mezani. Hii vita ya Yanga na waamuzi tunaenda nayo sako kwa bako. Ameondoka hapa goli la 5 hata hajamaliza mechi. Sasa ushaona wapi fourth official amalizi mechi anaondoka kwa hasira. Sasa hii Yanga sio tu inawakera wapinzani na majirani, tumeshaanza kuwakera na waamuzi. Kwa sababu utakataa offside ya kwanza kama ulivyokataa offside goli la Aziz Ki, limekuja la kwanza, la pili, la tatu na la nne na la tano mpaka na la sita. Sasa kuna package tunaiandaa Novemba 5 kwa sababu Aziz Ki ameomba kabisa asiende Fungate. Sasa Aziz Ki amesema ataenda Fungate baada ya mchezo wa tarehe 8 pale kwa Mkapa.
wa dabi
Tunajua wameomba uwanja sasa hizi wakasafishe safishe, lakini tunawaambia kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Sisi mechi yetu tuko nyumbani, wakiloga sasa hizi sisi tutakuja kwenye mechi yetu ya nyumbani afu tutakaa na uwanja tunavyojisikia. Kwa hiyo wakae wajue kabisa Aziz Ki ataenda Fungate kama sio hat-trick. Wanaweza kusema rekodi ya Kibadeni haivunjiki. Kama sio hat-trick anaenda na magoli mawili. Sasa sitaki kujua mechi itaisha 5-1 au itaisha 3-2, lakini jua Aziz Ki kwenye mechi ya dabi ndio siku yake ambayo anaanza rasmi Fungate. Tarehe 9 ni siku rasmi ya kwanza ya Aziz Ki Fungate.
Wanaangalia mjue.
Waendelee kutuangalia. Juzi tulikuwa tunaona alichokuwa anafanyiwa kule Majaliwa. Majaliwa dunia imeona. Mechi yoyote ambayo unaijua wewe ya ligi kuu ya Tanzania tokea kuumbwa, mwamuzi hajawahi kutoa penalti tatu. Na penalti nyingine mpaka unaelewa hizi ni familia au ni nini. Yaani sheria yao sasa hizi ukicheza nao wewe jiangushe tu kwenye box watapewa penalti. Kwa hiyo kwenye dabi tunakuja tukiwa tumejizatiti kweli kweli. Kama wanataka kuanguka wataangukia upande wa mashabiki au nje ya uwanja. Yaani kwenye dabi baka akiwekea mguu hivi mshambuliaji wao hata hatutakubali aanguke kwenye penalti. Ni aidha hapa akaanguke pembeni nje ya uwanja na isiwe penalti. Bwana, sisi tunaenda Mwanza. Tumemaliza kumchinja Sokwe, tunaenda Mwanza kula sato. Utaratibu ni ule ule.